Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo na nakuambia kumewaka serikalini kwa kile ambacho kimetendeka sasa hivi. Kufikia sasa, waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi aliweza kuingia katika muungano wa Kenya Kwanza ambao uliweza kufanikiwa kuunda serikali chini ya uongozi wa William Ruto. Aliingia katika mrengo huo wa Kenya Kwanza akitumia chama chake halisi ambacho kinaitwa Democratic Party. Ni chama cha Democratic Party. Sasa wameamua kujiuzulu na kujiondoa katika mrengo wa Kenya Kwanza. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea sasa hivi? Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Na niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu ili niendelee kufahamisha zaidi. Chama cha waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kimeweza kuandika barua ya kujiondoa katika mrengo wa Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Kumaanisha chama hiki cha Democratic Party hakiridhishwi na kile ambacho kinaendelea katika serikali ya sasa. Naomba tu nikaweze kusoma ujumbe ambao ama barua ambayo imeweza kuwasilishwa kwa muungano wa Kenya Kwanza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Barua hii inasema ya kwamba kindly take notice that our stay in Kenya Kwanza coalition is no longer tenable due to the prevailing political developments. Democratic Party of Kenya vide this letter hereby gives a 30-day notice to exit the coalition as stipulated in the termination clause 8 in the coalition agreement. The notice is effective from the date of this letter, Haji said in a letter seen by Omokenya TV. Now, I want to put this into perspective so that to understand why Democratic Party of Kenya decided to withdraw their support from Kenya Kwanza coalition. Kwa nini chama cha waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kimeamua kujiondoa katika mrengo wa Kenya Kwanza? Point number 1. Justin Muturi ameona huenda afutiliwe mbali, yaani anaenda kufukuzwa kwa kiti kile ambacho anashikilia. Kwa nini? Kuna madai kwamba kutakuwa na mabadiliko katika baraza la mawaziri. Huenda ameona huenda shoka limwangukie ili akaweze kung'olewa katika wadhifa ambao amekuwa akishikilia kwa muda sasa. Ameona ni vema chama chake kiweze kujiondoa na yeye akiondolewa awe sawa tu, pasiposalia chama chake kuwa katika mrengo wa Kenya Kwanza ambao uliweza kuunda serikali ya Rais William Ruto. Sasa ameona kabla ya yeye kusimamishwa kazi kama waziri, chama chake cha Democratic Party of Kenya kijiondoe mapema kabla ya maamuzi ama uamuzi kutolewa rasmi, kwa sababu baada ya Rais William Ruto na Raila Odinga kuungana pamoja, tumesikia madai kwamba huenda wandani wa Raila wakabidhiwe nafasi nyingi zaidi katika serikali, na hata katika marekebisho ambayo yanatarajiwa kufanyika vile inadaiwa, huenda wandani wake waingie katika serikali. Point namba 2, kwa nini wameamua kujiondoa katika mrengo wa Kenya Kwanza? Waziri Muturi haridhiki kukaa katika serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ni sababu ya pili. Kwa nini tunasema ya kwamba Muturi haridhiki katika serikali? Ni kwa sababu hii si mara ya kwanza Muturi ameonyesha ishara ya kutoridhika katika serikali ya Kenya Kwanza. Ikumbuke kuwa amekuwa akikemea na kulaumu serikali kwa madai ya ukiukaji wa katiba, haswa kuteka nyara watoto ama tuseme vijana katika taifa letu la Kenya. Muturi ni mmoja wa mawaziri, yeye peke yake ameweza kusimama tisti na kulaumu utekaji nyara humu nchini na masuala mengine ya ufisadi. Na unapoteuliwa kuwa waziri, kwa kiapo kile ambacho wanachukua, sharti ama lazima uhakikishe ya kwamba you must be loyal to appointing authority. Lakini kwa Muturi yeye amekuwa akijitokeza na kulaumu serikali ambayo anayoihudumia. Hii ni ishara tosha kwamba hata akitolewa kwa kiti kile ambacho anashikilia hawezi kujuta, ila tu kusema liwe liwalo, liwalo la liwe, niko tayari kuondokea serikali ambayo iko mamlakani kwa sasa hivi. What do you think? Kujiondoa kwa chama cha Justin Muturi, Democratic Party of Kenya, katika mrengo wa Kenya Kwanza kuna maanisha nini haswa katika uongozi wa sasa? Kutakuwa na any effect ama serikali itaendelea vile ilivyo? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na nia ya kubonyeza kengele ni kupokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante sana, tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye for now, ladies and gentlemen.